Kulingana na ripoti za mawakili wa Diddy pia wameweza kuwasilisha ombi rasmi za kuweza kuachiliwa kwake kwa dhamana ya dola milioni 1 ambayo pia imeweza kudhaminiwa na mama yake, dada yake pamoja na binti yake mkubwa. Katika barua kwa mahakama pia wanadai kuwa Diddy amekuwa mfungwa wa mfano na si mtu wa kuweza kukimbia kesi. Lakini pia kifurushi pia kilichopendekezwa kwa dhamana kinajumuisha kuweza kukabidhi hati yake ya kusafiria na kupunguza kwa safari zake kati ya maeneo ya Florida, California, New York pamoja na New Jersey pekee. Ndio sehemu ambazo pia Diddy ina mpaka sasa hivi hukumu yake inasema hawezi kutembea katika maeneo hayo ambayo yametajwa, lakini pia pasipoti yake ya kusafiria imeweza kuchukuliwa na kuweza kutunzwa na wao kwa sababu anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa mnamo Februari 2025 aliweza kufikiwa na mahakama juu ya jaribio la kuweza kucheleweshwa kesi ya mwisho ambayo pia iliweza kuanza kushtakiwa Mei 5 mwaka 2025 mahakama huko Manhattan, kwa sababu ikumbuke kwamba tokea mwaka jana walikuwa wanasema kwamba tarehe 5 mwezi wa 5 pia mwaka huu 2025 ndipo kesi ya Diddy itaweza kusikilizwa na kuweza kutolewa mashtaka na kuweza kutolewa kifungo chake, lakini haikuwa hivyo. Kesi imekuwa ikitupwa mbele, ikitupwa mbele, ikitupwa mbele kila siku, kila baada ya siku ikiendelea kuendelea. Sasa mwisho kabisa madai ya bilioni 2 pia kama dhamana hayapo ukweli. Ombi lake pia lililokataliwa lilikuwa ni dola milioni 50 tu, takriban shilingi bilioni 117. Sasa kulingana na viwango vya ubadilishaji hakuna taarifa yoyote rasmi ambayo pia inasema kwamba eti ameweza kuomba kwa dola bilioni 2, lakini taarifa rasmi zinasema kwamba ni dola milioni 50 ambazo pia anatakiwa kuweza kutoa ili aweze kupata dhamana kwa namna moja ama nyingine, kama ataweza kutolewa, ingalia kuwa kesi imekuwa kama ikienda huku mara huku mara anatakiwa kupewa dhamana, mara kesi inarudi na hatakiwi kupewa dhamana kutokana na makosa yake ambayo amekwisha kuyafanya na kesi ambayo inaweza kumkabili. Sasa mahakama pia imeweza kumzuia Diddy amshirikishe au kuweza kuwa na ushirikishano na mawasiliano yoyote na mshtakiwa wake au na wale watu ambao wanaendesha mashtaka yake. Wanasema kuwa alikuwa akitumia simu kuweza kujaribu kuwasisitiza mashahidi, jambo ambalo linadhihirika kuwa hawatoweza kutekeleza masharti yoyote ya dhamana. Sasa Jumapili ya juzi majaji pia kutokea huko katika mahakama pia yaliweza kutoa maoni ya awali huku hukumu kwa mashtaka ya kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya utumishaji ambao pia tunatarajia yaendelee, lakini bado hawajafikia maamuzi kamili kwa mashtaka makubwa, yani ambayo yanafahamika kwa jina la racketeering na sex and trafficking, ndio ambayo kesi ambayo pia tunajua mpaka sasa hivi ndio kesi ambayo inamshikilia Diddy kutokana na matukio yote ambayo amekwisha kuyafanya. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Chao.